Dawa sita zinazopunguza nguvu za kiume na hutumiwa sana. Ninakukaribisha katika chaneli yetu ya Fahari TV, lakini ninakusihi ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, tafadhali gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare kwa rafiki zako. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Tafiti mbalimbali zimegundua dawa ambazo zina athari kubwa juu ya nguvu za kiume na hutumiwa mara kwa mara. Maisha ya kitandani ni moja ya mahitaji makubwa ya mwanadamu, lakini wakati mwingine huja na changamoto. Sababu mbalimbali zinaweza kusababisha vikwazo hivi, lakini baadhi ya sababu zinahusishwa na aina sita ya dawa kama ilivyotangazwa na shirika la habari la ANI ambalo lilitayarisha taarifa maalum juu ya mada hii. Aina ya kwanza ya dawa ni dawa ya kutuliza maumivu. Watu wengi hawasiti kutumia dawa za kutuliza maumivu hata kwa maumivu wanayohisi ni madogo. Lakini je, unajua kwamba dawa zile zile za kutuliza maumivu zinaathiri wanaume wako na kukufanya usione matokeo mazuri kitandani? Dawa za kutuliza maumivu huzuia kuundwa kwa seli za uzazi na kuvuruga homoni nyingi ambazo ni muhimu katika kufanya tendo la ndoa kati ya wanaume na wanawake. Aina ya pili ya dawa ni dawa ya kuzuia wasiwasi. Watu wengi wanaolalamika kuhusu matatizo ya akili na kuwa na wasiwasi hutumia dawa hii kukabiliana na hofu. Walakini dawa kama hizi hupunguza hamu ya tendo la ndoa. Dawa hizi zinaweza kusababisha mtu kupoteza hamu ya kufanya mapenzi, wakati mwingine hata kusababisha wanaume kupoteza fahamu zao kabisa. Aina ya tatu ya dawa ni dawa ya kutibu kuganda kwa damu. Dawa zinazotumika kutibu kolesterol ambayo ni mgando wa damu pia zina mchango mkubwa katika kupunguza nguvu za kiume. Wataalamu wa matibabu wanasema kuwa dawa hizi huingilia utendaji wa seli za uzazi. Utafiti unaonyesha kuwa dawa zinazotumika kutibu kuganda kwa damu wakati mwingine husababisha matatizo kwa wanaume wanapolala kitandani na wake zao. Aina ya nne ya dawa ni dawa ya msongo wa mawazo. Dawa hizi zinajulikana kama benzodiazepines. Mara nyingi hutumiwa kutibu magonjwa ya wasiwasi kama vile wakati mtu anaogopa vitu ambavyo havipo na yuko peke yake. Magonjwa mengine ambayo hutumia dawa hizi ni pamoja na kukosa usingizi na maumivu ya misuli. Lakini upande wa madhara ni kwamba huathiri utendaji wa seli za uzazi wa kiume na hisia. Aina ya tano ya dawa ni dawa ya kuzuia shinikizo la damu. Wagonjwa wanaotumia dawa za shinikizo la damu wanaweza pia kukumbana na changamoto nyingine ambayo ni kupungua kwa nguvu zao. Dawa hizi zinaingiliana moja kwa moja na mishipa ya damu na pia hufanya kazi na mfumo wa neva. Wataalamu wengine wameongeza kuwa yapo hata matatizo ambayo wanawake wenyewe wanakumbana nayo na dawa hizo ambazo zinahusiana na viungo vya uzazi. Aina ya sita ya dawa ni dawa za kifua kikuu. Dawa za dukani kama vile dawa za kupuliza katika pua zilizoziba na dawa za kawaida za kupunguza kuziba kwa pua zina athari zake. Zinaweza kusababisha matatizo katika tendo la ndoa kwa wanaume na wanawake. Zungumza na daktari wako ikiwa unafikiri kuwa dawa ina athari mbaya kwenye utendaji wako wa tendo la ndoa. Usiache kutumia dawa yoyote bila kuanza kuzungumza na mtoa huduma wako. Ni hayo machache kati ya mengi niliyokuwa nimekutayarishia kwa wakati huu, lakini nakusihi ikiwa bado hujasubscribe katika channel hii, tafadhali gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uweze kupata taarifa juu ya video mpya zinazokuwa zimewekwa katika channel hii. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare kwa rafiki zako. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia Fahari Media na kutazama Fahari TV.